Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Fact Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel hii, na leo bwana tutakwenda kuangalia katika darasa za elimu ya mitishamba. Elimu ya mitishamba, lakini tutakwenda kuzungumzia kitu ambacho si miti wala matunda, ni kitu kinachoitwa chumvi ya mawe. Somo hili tunakwenda kulipata katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Kitabu namba 2. Kwa wale wanaomiliki vitabu vyangu vyote, basi somo hili linapatikana katika kitabu kile cha pili katika ukurasa wa 54. Kwa yule ambaye hana kitabu, basi Allah mbariki na siku moja apate hicho kitabu, lakini sio mwisho, bali ndio mwanzo wa kujua kumbe nawezaje kukipata hichi kitabu. Vitabu hivi vinapatikana kwa sasa, vinapatikana kwa bei ya ofa, lakini baada ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 vitabu hivi vitarudi katika bei yake ya kawaida. Kwa kawaida hichi kitabu huwa kinauzwa shilingi 10,000, lakini kwa sasa utakuwa na nafasi ya kumiliki vitabu 8 kwa shilingi 30,000. Hii ni ofa maalumu, ilianza tarehe 27 na mwisho inaisha tarehe 30. Kwa yule ambaye bado anatamani kumiliki vitabu kwa bei ya ofa au kujimilikisha vitabu kwa ajili ya kujifundisha elimu mbalimbali za tiba, anaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo katika skrini yako, ukafanya malipo kupitia namba mojawapo katika hizo, kisha ukascreenshot muamala wako, ukanitumia WhatsApp, ukaandika ofa maalum kwa ajili ya vitabu. Basi mimi nikishaona muamala wako na kutumia vitabu vyote kwa njia ya PDF kupitia simu yako katika WhatsApp au katika email yako, utachagua njia mojawapo. Sasa bwana wewe, hii chumvi ya mawe ni moja kati ya viungo katika mboga, lakini ni moja ya madini ambayo yana thamani kubwa katika elimu ya tiba. Nasema ni madini kwa sababu yanachimbwa chini, na chumvi ni moja kati ya madini. Lakini chumvi hii ina umuhimu katika miili yetu, lakini pia chumvi hii ni tiba kwetu. Mwenyezi Mungu amejalia vitu viwili katika maisha ya mwanadamu. Kuna kile kilichotoka kwake kwa Mwenyezi Mungu na kuna kile kilichotoka ardhini. Hivi vitu viwili vinajihudumia vyenyewe kutokana na asili yake. Kilichotoka kwa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni roho ya Mungu, roho ya huyo mwanadamu. Hiyo roho ni ya Mwenyezi Mungu amekupa yeye. Sasa ili roho inufaike, ishibe, ipate chakula, lazima ipate maneno ya Mungu yaliyotoka kwa Mungu huko. Ndio utaona roho inasuzika, roho inatakasika, roho inanyoka. Hakuna kinachoweza kuilisha roho ikalizika isipokuwa ni maneno ya Mungu. Lakini kilichotoka katika ardhi ni hili limwili mwili hili. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Sasa hili mwili mwili haliridhishwi ila na kile kilichotoka katika udongo. Ndio utakula matunda, mapapai, machungwa, mahindi, maembe na chumvi ikiwemo. Kwa hiyo na chumvi ni moja kati ya vitu tunavyovitumia katika kunawilisha maisha ya miili yetu. Sasa tunapinduka kidogo, tunakwenda kwenye elimu ya tiba. Chumvi ya mawe ina faida gani? Siri mojawapo katika siri za chumvi ya mawe, chumvi ya mawe ndio yenye uwezo au ina moja kati ya uwezo mkubwa wa kupambana na mionzi ya kichawi na ya kijini, kuzuia isiweze kuleta madhara katika maisha ya mwanadamu. Sasa kinachokukosa wewe kufahamu ni elimu. Inazuiaje mionzi ya kichawi? Inazuiaje madhara ya kijini? Sasa hapo ndipo penye tunataka tupaeleweshwe au tueleweshane vizuri. Hii ni moja kati ya elimu za tiba, moja kati ya watu wachache wenye nazo, lakini pia hata wewe unaweza ukajifunza, bado nafasi ipo. Sasa faida mojawapo ya chumvi ya mawe ni kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wa mwanadamu.
Faida nyingine ya chumvi ya mawe ni kinga ya nyumba na sehemu ya biashara. Sasa unaitumiaje kama kinga ya nyumba na sehemu ya biashara hiyo chumvi? Tuende pamoja katika klipu hii, nitakwenda kuelekeza. Chumvi ya mawe pia ina uwezo wa kumvuta mtu aliyoko mbali. Subhanallah. Awe mke, mume, mpenzi, ndugu, unaweza ukamvuta. Tutafanyeje? Twende pamoja. Chumvi ya mawe pia, moja kati ya sifa zake, ina uwezo wa kuondoa uchawi wa kutupiwa katika mwili. Kuna aina 366 za uchawi. Moja kati ya aina hizo ni ule uchawi unatupiwa katika mwili, kinakuja kukuvaa kitu, unahisi umesimamiwa, unahisi unapotembea kuna mtu anakufuata, unahisi vitu vinatembea tembea mwilini. Huo ndio uchawi wa kutupiwa huo. Sifa nyingine mojawapo ya chumvi ya mawe, ina uwezo wa kuua uchawi ndani ya nyumba. Kwa wale wenye manyumba yao yana mazongo mazongo mengi, basi twende pamoja katika darasa la chumvi ya mawe, utakuja kujifundisha namna ya kuua uchawi ndani ya nyumba yako na ukaishi maisha mazuri kabisa. Sifa nyingine ya chumvi ya mawe, ina uwezo wa kumzuia mchawi kuja katika eneo lako au kupita katika eneo lako kichawi. Una uwezo wa kumzuiaje kupitia chumvi ya mawe? Twende pamoja katika darasa hili ukajifunze. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kuweka kinga ya kumzuia mchawi katika eneo lako. Ikawa ni kinga ya kumzuia mchawi asije akacheza katika eneo lako. Kumbuka nilikwambia chumvi ya mawe ina mionzi maalum ya kuweza kuzuia nguvu za kichawi na kijini. Sawa sawa, eh? Kwa unaposema kinga, kwamba ile mionzi inayopatikana katika chumvi ya mawe ina uwezo wa kuizuru mionzi ya kichawi na kijini isiweze kutia madhara au kuleta shida katika eneo lako. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumnasa mchawi katika eneo lako. Subhanallah. Mashallah. Ndugu zangu, kuna vitu vingine ni vidogo vidogo, unapoambiwa hivi unaweza ukashindwa kuamini, lakini hata kama huamini, jaribu tu kuamini, kwa sababu ndio elimu yenyewe imeshasema na watu waishafanya majaribio na wakapata matokeo. Kwa hiyo usije ukashindwa kuamini kitu kwa sababu huna elimu nacho. Jaribu kufuatilia kwa wenye elimu. Hata Mungu mwenyewe anasema mtakapokuwa hamjui jambo muwaulize watu wenye elimu. Sio ubishe bishe tu katika vitu ambavyo huna elimu navyo, kwa sababu akili yako haijakubali. Kawaulize wenye elimu nayo, watakupa ufafanuzi wake. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kuweka kinga ya mwili. Utafanyeje? Tuende pamoja. Lakini chumvi ya mawe ina uwezo wa kumwachisha mtu na tabia yake mbaya ya aina yoyote. Sasa hapa kuna ulevi, uvutaji bangi, utumiaji wa madawa ya kulevya, uhuni, udangaji, wizi, na mengine mengi. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumdhibiti mume au mke au ndugu akupe chochote unachokitaka. Sasa hii unamfanya mtu akufanyie jambo fulani, ni kama kumshawishi fulani hivi. Pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kuvuta wateja katika biashara yako na kuweka kinga katika biashara yako. Inavuta na inaweka kinga. Hiyo chumvi ya mawe. Sasa unaitumiaje ndugu yangu? Hapo ndo tunataka tufahamishane. Lakini pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumfanya mtu akutii katika jambo lako lolote unalolitaka. Hiyo ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe pia ina uwezo wa kumfunga adui anayekufatafata. Mfano mtu anakudai, huna hela, alafu anakuja leo, mara anakuja kesho, anakuja asubuhi, anakuja jioni, anakuja mchana, anakutumia ujumbe wa hovyo hovyo. Una uwezo wa kumfunga mtu akaachana na wewe na akasahau kabisa kama anakudai. Japo sio vizuri kumfunga mtu wakati anadai haki yake, lakini kuna watu wanakera bwana. Sasa twende pamoja katika darasa la chumvi ya mawe mpaka mwisho uje unufaike na vitu hivyo. Pia chumvi ya mawe ina uwezo wa kumfilisi mtu aliyekudhulumu. Mfano mtu mlifanya naye biashara then akakudhulumu, na wewe ukataka basi naye mali zake ziishe. Mali zake ziishe. Sasa unazimalizaje na wewe hutaki ukaziibe kwake? Ila kuna namna ya kufanya kupitia chumvi ya mawe na mali zake zote zikaisha. Sasa twende katika kipengele cha kwanza. Japo chumvi ina faida nyingi, lakini twende tukafafanuliane katika matumizi ya chumvi hii. Moja kati ya sifa nilizosema kupitia chumvi ya mawe ni kuondoa mikosi na nuksi katika mwili. Unafanyeje? Mikosi ni lile zao la nuksi. Ukishakuwa na nuksi unaanza kupata mikosi, mambo yako yanakuwa yanaishia njiani, ukifanya hili haliendi, ukifanya vile haviendi, ukichumbia uchumba unakufa mapema, Siku chache kabla ya ndoa muoaji au muolewaji anaghairisha. Mtu akikwambia atakukopa, ukienda anakuambia nimeahirisha au hela sina. Yaani vitu vinakuwa vinaharibikia haribikia njiani, bado unakuwa na majanga mtaani, wanaiba wengine unasingiziwa wewe ndio uliiba, wamebaka wengine unaambiwa wewe ndio uliyembaka yule. Hivyo tu yani, hata ukiwasalimia watu wanasema umewatukana. Subhanallah. Aisee, kwa kweli Mungu ni mwema sana. Haya majambo kama Mungu asingewekaga elimu, watu tungekuwa tunapata shida kweli. Sababu kuna wakati unapata mikosi mpaka unahisi dunia ipasuke uingie chini mule. Lakini Mungu aishaweka solution zote. Ukifanywa hivi na wewe fanya hivi, mambo yaishi basi. Sasa ikitokea una mikosi au manuksi nuksi katika mwili wako, hujielewi au mwili wako huelewi, chukua chumvi ya mawe katika gao la mkono. Gao la mkono ni chumvi inayojaa mkono mmoja, kiganja cha mkono mmoja. Kisha tia katika maji ujazo wa lita 10, maji ambayo utayaoga. Iache ile chumvi iyeyuke kwa muda wa dakika 20 mpaka 30. Kisha ikishayeyuka vizuri, hata yale maji ukiyashika hivi, ukilamba unahisi yana chumvi, hayo ndo maji mazuri. Kisha nenda kaoge kwa nia. Mwambie Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, hii ni chumvi ya mawe umeiumba mwenyewe. Kama mimi ni sababu haya majambo yangu kuharibika haribika, nina mikosi na manuksi na mabalaa, basi kupitia chumvi hii wewe unajua siri yake, na kuomba uniondoshee majambo haya, naoga mimi chumvi ya mawe. Basi utaoga asubuhi, utaoga na jioni. Asubuhi na kwa muda wa siku 3 tu, inshallah utakuwa safi kabisa na utashangaa mambo yako yanavyopanguluka, na mambo yanavyofunguka, na utashangaa sana. Ukifanya hivyo hivyo utashangaa sana. Hata wale na washauri, hata wale wenye wamechelewa kuolewa au wamechelewa kuoa, yani kwa kukosa fedha au kukosa wachumba wa kuwaoa. Sasa hapo utaongezea na jambo moja. Utaongezea na kale kamti ka kivumbasi, majani yake utafikicha fikicha mle, alafu ndo utakwenda kuoga kwa nia kutaka kupata mchumba au wa kukuoa au wa kumuoa. Fanya tu hivyo. Ila wewe kama una manuksi nuksi, sio lazima kutumia kale, japo na kenye kana umuhimu hapo, unaweza ukafanya hivyo na mambo yakakaa vizuri. Ndugu yangu, utakuja kushukuru siku moja kwa hii process. Na chumvi nzuri, sababu ukienda dukani au sokoni chumvi zipo nyingi. Chumvi ambayo naizungumzia hapa ni hii chumvi nyeupe kama inavyoonekana katika picha. Hii chumvi nyeupe ukiona ni nyeupe, kuna ile nyeusi, kuna nyekundu pia. Sasa mimi sijazungumzia hizo chumvi mbili, nyeusi na nyekundu. Ulizia chumvi ya mawe, ila chumvi yenyewe iwe ina sifa ya weupe sana. Hiyo ndio inayoweza kufanya kazi hii. Lakini pia chumvi ina uwezo wa kukinga nyumba, inaweza ikakinga nyumba au sehemu ya biashara. Sasa unaitumiaje chumvi kama sehemu ya kinga katika nyumba au biashara? Sehemu ya biashara kama vile kwenye frame, duka, kibanda, kioski. Unatakiwa uchukue chumvi ya mawe ya kutosha. Kwa Waislamu sasa hapa itabidi uisomee ayati kurusi mara 7. Ile aya inayosema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho. Ni aya 255 katika sura ya pili ndani ya Qur'ani, Sura Bakara. Kwa hiyo utachukua hii chumvi utaweka kwenye bakuli au kwenye kiganja cha mkono, utaisomea ayati kurusi mara 7. Ukiweza isomee mara 21. Kisha muombe Mwenyezi Mungu akupe kinga kupitia baraka ya kisomo hicho na chumvi hiyo kutokana na shari mbalimbali katika eneo lako la biashara au la nyumba. Kisha ukishaomba hivyo, utachukua hiyo chumvi utaitia katika maji, alafu utatumia maji hayo kupigia pigia deki eneo la biashara yako, kama ni kusafisha au kama ni eneo la nyumba yako, na maji mengine utatumia kumwagia mwagia katika eneo lako la uwanja wako. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kufanya tu hivyo, mwanga mchawi akija katika eneo hilo kuchezea kichawi katika eneo lako, cha kwanza utakachokiona akishaingia tu kama ni katika ile michezo. Sasa uzuri wanga wanakuja gari kwa design mbili, anaweza kaja katika mazingira ya kumuona au simuone.
Akaja kukuchezea, lakini kwa mazingira unamuona kabisa ni fulani yule, ila we hujui alichokukusudia. Kumbe anakuja kukufanyia michezo na anaweza akamwaga dawa. Sasa akija katika yale mazingira unamuona kabisa naye anakuona, na mtasemeshana na mtasalimiana. Akifika pale kwanza ataanguka. Pap, anapiga mweleka. Na akishaanguka ataanza kulopoka yale aliyompeleka pale. Na ikitokea amekuja katika mazingira ya kutokuonekana, basi yeye mwenyewe ataanza kupata ganzi na atashindwa kufanya lile lilomkusudia mpaka atakapoondoka lile eneo lako. Kwa kile kitu alichokusudia kuja kukiharibu au kuja kukimwaga hakitowezekana. Kwa hiyo ndo faida inayopatikana kupitia kaeneo haka ka elimu ya tiba, kupitia kinga ya sehemu ya biashara au nyumba. Ni kitu kidogo tu angalia. Lakini kinahitaji tu mazingatio unafanyeje. Lakini pia sifa nyingine ya chumvi ni kuvuta au kumvuta mtu aliyoko mbali. Sasa hapa najua patawafurahisha wengi, sasa ni wale waliokimbia, walioachwa. Cha kufanya unatakiwa ufanye yafuatayo. Unatakiwa uchukue chumvi ya mawe, nenda katika duka linalouza dawa za asili, mwambie akupatie baruti. Kuna dawa inaitwa baruti. We nenda akakupatie baruti ipo, akupatie dawa inaitwa mlipulipu. Mlipulipu hii kwa ajili ya kumlipua mtu. Akupatie dawa nyingine inaitwa ufuta. Sasa ufuta sio dawa, ni mbegu, lakini zina siri kubwa sana katika elimu ya tiba. Yupo bwana mmoja, nafikiri kilikuwa atakuwa anasikiliza maana nifuatia sana, yupo wapi hapa? Yupo Geita. Ni mtu wa Kigoma. Huyu bwana nilifundisha somo lile la nana. Nafikiri itakuwa ni kwenye mnana. Nikataja zile dawa tatu nitakiwa upate. No, ni kwenye ndulele. Kuna katika kipengele cha ndulele nilieleza kuna zile dawa nitakiwa upate mbegu za ndulele, upate chumvi ya mawe, upate mbegu za ufuta, upate na mbegu za nini, za mchicha. Alafu huo unazichoma muda wa saa 6. Ikifika saa 6 usiku unazichoma kwa manuizi. Sasa huyu bwana tena ni mtabibu huyu, mkubwa tu, ila aishafanyaga dawa na dawa zikashindwa. Yule bwana alikuwa na binti yake ameshapotea. Yaani aishapoteaga miaka 2, haonekani wala hajulikani yuko wapi. Washatafuta na wakatafuta, wakachoma dawa na wakachomeka, hajairudi. Aliposikia ile clip yangu ya Ndulele ya kumvuta mtu kwa design hiyo, akasema mimi ngoja nijaribu. Akaandaa vifaa vyake, akafanya kwa muda wa siku 3. Wallahi wa bilahi. Na kama yupo atasikiliza hii clip, nataka tu aingie hapo a comment kwamba mimi ndo niliyefanikisha hili jambo. Basi watu wajue tu hicho, lakini sio makusudi yangu watu watakapopata matokeo waje watoe ushuhuda hapa. Sio kusudio, ila natamani iwe hivyo kwa sababu huyu bwana ilimsaidia sana ile process. Anasema Sheikh Bashir, nilipochoma ile damu muda wa siku 3, huwezi amini, siku ya 7 mwanangu nilimuona alirudi nyumbani. Alirudi nyumbani na nikashangaa, nililia sana kumuona, miaka 2 sijawahi kumuona. Kabla hata hajaongea naye akanipigia simu mimi, akanishukuru na akasema, "Sheikh, mwanangu amerudi ila sijaongea naye." Yaani bado namwangalia kwanza, watu wanampa pole hivi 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 hivi, tamuhoji alikuwaga wapi na ilikuwaje. Ila kilichofanikisha ni lile darasa lako lipo katika mti wa Ndulele. Kama hujafanikiwa kulipata darasa hili, fuatilia clip ya mti wa Ndulele katika chaneli hii. Sasa ile ni nyingine na hii ni nyingine. Sasa nimegusa hapo kwa sababu nimegusa ufuta. Ufuta ni moja kati ya mbegu zenye zina maajabu katika uvutaji wa vitu. Kwa atakupatia ufuta, akupatie na ubani maka. Ubani maka ni ubani dume au ubani wa kiume huu. Alafu akupatie na ubani dhukura. Ubani dhukura ni ubani wa kike. Uwe makini, akupatie ubani maka, ubani dhukura, alafu na ubani sandarus, na wenyewe ni ubani. Alafu akupatie na ubani jawi au mavumba. Akishakupatia hii, alafu upate na mafuta ya nazi. Ukishapata vitu hivi nilivyovitaja, yani chumvi ya mawe, baruti, mlipulipu, mbegu za ufuta, ubani maka, ubani dhukura, ubani sandarusi na ubani jawi na mafuta ya nazi. Hivyo ndio vifaa vinatakiwa vipatikane.
Halafu utaandika jina la huyo mtu unayetaka kumvuta katika karatasi. Kisha ifikapo muda wa adhana inapotolewa, Waislamu wanajua, hata Wakristo wanaisiaga adhana ile, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, basi inapotolewa tu adhana, utachukua vile vitu vyako vyote ulivyoviandaa, utaviweka katika chungu au katika sufuria na ile karatasi ya majina ya huyu mtu unataka kumvuta, utatia ndani yake, afu utamimina na ile mafuta ya nazi, kisha utaweka katika moto mkali, kisha utaanza kukaanga huku ukiwa unanuia vile unavyotaka. Kama ni mwanao yuko mbali, zungumza, mwanangu fulani bin fulani, najua uko labda upo hai, mimi sijui umeshakufa uko mzima, lakini mimi na imani wewe utakuwa uko hai. Nachotaka mimi urudi nyumbani, tuendelee kuonana tena, tuishi maisha kama vyovyote vile utakavyoamua wewe. Huu ni mfano Kama ni mtu wako amesha kukimbia, amekimbia kusikujulikana, akaenda akaoa akaolewa, wewe zungumza tu hivyo, unataka mimi tu arudi. Wewe mimi sitaki mengi, nataka tu urudi tu hapa nyumbani kwangu, tuendelee na maisha yale ya zamani. Subhanallah, subhanallah, utakuja kushangaa sana mambo haya yalivyo ya ajabu. Basi utafanya hivyo kwa kurejea rejea manuizi yako kwa muda hata wa dakika 5 mpaka 10. Basi zoezi lako itaishia hapo. Sasa hii kwa siku utaifanya mara hii mara moja. Kwa hiyo utachagua muda wa azana, kama ni ibada ya swala subuhi, azana ile ya asubuhi, au azana ya adhuhuri, au azana ya alasiri, au azana ya saa 1 ambayo ni magharibi, au azana ya saa 2 ambayo ni laisha. Utachagua azana moja tu itakapotolewa. Ikishatolewa tu hiyo, basi fanya kazi hii. Kwa lazima ufanye maandalizi kwanza, alafu isubiri azana. Lakini zoezi hilo kwa kuwa utalifanya mara moja kwa siku, unatakiwa ulifanye kwa siku 3 mpaka siku 7. Siku 3 mpaka siku 7. Kwa hiyo utachagua siku unafanya mara moja, lakini ukifanya leo ufanye na kesho, ufanye na kesho kutwa. Ukiwa na idadi nzuri uongezee na zile siku 4 ili ziwe siku 7, alafu mkabidhi Mwenyezi Mungu, subiri matokeo, utakuja kunishukuru. Na mimi nachotaka ukinishukuru, yani wewe uniombee dua tu. Uniombee dua tu. Nakumbuka kuna watu huwa wananishukuru mpaka wengine wananitumia na fedha. Na nakumbuka hata leo kabla sijapandisha clip hii, nilipigiwa simu na bwana mmoja kutoka Zanzibar. Anasema nilikuwa mimi na manyumba hayakaliki. Yalikuwa yani na manyumba mengi mimi hayakaliki, na wapangaji washanikimbia, sipati hata hela ile ya kula. Ila na manyumba, yuko Zanzibar huyu bwana. Anasema nilipoanza kufuatilia katika klipu zako nikawa nafanya fanya mambo fulani uliokuwa ukielekeza. Anasema shehe, walai siamini, yani nimesha mambo yamefunguka, kazi zimefunguka, wapangaji wamerudi, pesa napata. Kila napokwenda kazini lazima niingize hela, hata kama nakwenda bila appointment kwamba utafanya kazi hii kazi hii, lakini kila napokwenda narudi na pesa. Akashukuru na akanitumia hela kidogo ya shukrani, lakini mimi sijawahi kumuomba kitu hicho, wala sijawahi kumuomba mtu yote. Mimi labda unipe kazi yako nikufanyie, nitakwambia umenigharimisha, umenishughulisha, utagharimika. Lakini kwa yule ambaye tukafanya yeye kafanikiwa, huyo mimi hata sitakagi sadaka yake. Ila kwa uungwana wa kibinadamu ukifanikisha, basi unaweza ukarudisha shukrani. Ni mtu mmoja kutoka Zanzibar, na sio huyu, kuna mwingine niliongea naye asubuhi kabisa kutoka Shinyanga, naye ni mambo kama haya haya yanafanana. Kwa hiyo kuna vitu tunaelezana hapa, lakini ukivifanyia kazi ndugu yangu utakuja kushangaa. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Darasa hili ndio limeanza leo, lakini litakuwa na klipu 3. Hii ni sehemu ya kwanza, tutakwenda kwenye klipu ya pili, tutakwenda na kwenye klipu ya 3 tulimaliza darasa hili. Endelea kufuatilia katika chaneli hii upate mambo mazuri atakayokufundisha. Kumbuka kwamba makusudi ya chaneli hii ni kukufundisha wewe ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, ndugu yangu usiyekuwa na imani yoyote. Chukua kile kinachokuhusu. Kikitokea kitu kinachokuhusu kichukue. Usiangalie aliyekifundisha ni wa imani gani, kitakusaidia. Ndio maana ili channel ina darasa tofauti. Kuna miti zinakuja kuzungumziwa hapa, matumizi yake na matunda, mizizi, majani, Maua yanatumikaje katika elimu ya tiba. Ukiona hichi kinakufaa, kichukue kakifanyie kazi. Kuna Qur'ani itakuja, itafundishwa namna ya matumizi na inawezaje kukusaidia. Wewe kama ni Muislamu, chukua ikiona inakufaa. Kuna majina barati yatakuja kufundishwa hapa. Ukiona unaweza kuyafanyia kazi, yafanyie kazi. Kuna elimu ya abjadi itakuja kufundishwa hapa. Ukiona unaweza kuitumia, ifanyie kazi. Na kuna elimu zingine zitakuja. Inshallah Mungu akijalia mwakani tukifika salama, kuna elimu zingine nataka niziongeze. Kwa mfano elimu ya nyota nitaanza kutolea ufafanuzi nyota moja moja na inafanyaje kazi na mambo yake. Pia na elimu ya ndoto tutakuja kufundishana namna ya kutafasiri ndoto na mambo mengine. Ila mimi huwa sitafasiri ndoto ya mtu. Usije ukanipigia simu ukasema shehe nimeota hivi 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 hivi, nitafasirie. Mimi huwa sitafasiri ndoto ya mtu, na mtume kakataa. Ila ninaweza nikakufundisha namna ya kuitafasiri ndoto uliyoiota. Na mtu ni vizuri atafasiri ndoto yake mwenyewe. Na ndio maana sio vizuri kwenda kumpa mtu mwingine kutafasiri ndoto yako, kwa sababu ukishamhadisia tu mtu umeisaini. Sasa ukiwa umeota ndoto mbaya ukaisaini, tayari umedhihirisha au umeamrisha yale uliyoyaota yatokee. Ndio maana mimi huwa sipendi kumfanya mtu akaingia kwenye mtihani kwa kumwambia ukweli wa ile jambo. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuongeza na elimu zingine na zingine na mambo mengine inshallah. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, lakini kumbuka tunakwenda mwishoni mwa ofa ambayo hii inakupatia vitabu 8 kwa bei ya shilingi 30,000. Kama ulikuwa hujasikiliza klipu mbili zilizotangulia zilikuwa zinaizungumzia hii ofa, basi hii ni fursa ya mwisho. Tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 ndio mwisho wa ofa hii. Kwa hiyo kama una nafasi ifanyie kazi upate kumiliki kitabu hichi kilichotoa darasa la leo na vitabu vingine 7 juu yake, jumla vitakuwa 8 kwa 30,000 tu. Lakini ukikosa nafasi hii ili kuvimiliki vitabu hivi itakugharimu ulipie shilingi 105,000 ndio uweze kumiliki vitabu hivi vyote. Kwa inshallah zingatia hilo. Namba za kufanya malipo ni hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo, na jina katika namba zote ni Bashiri Hussein Lugamba, na namba zote zinapatikana WhatsApp. Kwa hiyo unapofanya malipo utascreenshot ule muamala wako, kisha utafanyeje? Utanitumia WhatsApp kupitia namba ile ile uliofanyia malipo, au mojawapo ya namba yoyote utakayoiona ni rahisi kwako kuitumia WhatsApp. Ukishathibitisha hivyo utaandika ofa maalum. Baada ya kuandika ofa maalum, mimi nikithibitisha muamala wako nitakutumia vitabu hivyo. Kwa wale wanaolipia kupitia mawakala, ukienda kwa wakala akakutumia hiyo hela, chukua simu yako ipige simu ya wakala picha ambayo ina ule muamala kwamba imethibitishwa kiasi cha fulani, kiasi fulani kimetumwa kwa namba fulani, kwa mpokeaji fulani bini fulani, liwepo jina langu pale, nilione jina langu na namba yangu. Ukishapiga picha ile, basi ile picha ndio utaituma kwenye WhatsApp. Basi hiyo ni njia nyingine ya kuweza kuscreenshot muamala. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo zinaweza zikakufanya ukapata vitabu hivi. Kumbuka ni siku moja tu imebaki, na hii itakuwa ni ofa yangu ya mwisho kwa kutoa vitabu vyote 8 kwa 30,000. Baada ya hapo vitabu vinaweza vikatoka kwa ofa, lakini sio kwa bei hiyo. Inaweza ikawa kuanzia 60,000 mpaka 70,000. Hiyo ndio ofa, lakini vitabu vitakuwa vina thamani kubwa tena kwa sababu vitakuwa vimeshakuwa vingi. Kwa hivyo vitakapokuwa vingi na bei yake itakuwa kubwa na ofa yake itakuwa ni kubwa. Kwa inshallah tuchangamkie fursa, tuende tukajifundishe elimu zitakazotusaidia katika familia zetu, tuondoshe matatizo katika majumba yetu na makazini kwetu. Hii ni Tiba Fact Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.